Kutana na Nyerere, mwalimu aliyekuwa na maono makali dhidi ya ukoloni mamboleo, mzalendo wa kweli ndani ya ardhi takatifu ya Afrika. Mabeberu hawawezi kumpenda kama jinsi wasivyompenda Magufuli, maana anawanyoosha sio kidogo. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Wakati Tanganyika inapata uhuru wake mwaka 1961, Mwalimu Nyerere alitangaza vita dhidi ya maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umasikini. Hawa ni maadui ambao kwa wakati ule Mwalimu Nyerere aliwaita ni maadui wa maendeleo. Mapambano dhidi ya maadui hawa, maradhi, ujinga, umasikini, yalipita katika miongozo mbalimbali ambayo Mwalimu Nyerere aliona kwamba miongozo hiyo itafanikisha vita dhidi ya maadui hao. Miongozo ambayo ingetatua changamoto za maendeleo kwa haraka, tena kwa muda mfupi, hasa ukizingatia nchi ilikuwa imetoka mikononi mwa wakoloni. Kwa hiyo nguvu za ziada zilihitajika kuimarisha uchumi. Mmoja miongozo ambayo Mwalimu Nyerere aliona inafaa kupambana na maadui hao ni kujiweka huru bila kutegemea misaada kutoka kwa mabepari. Azimio la Arusha mwaka 1967 ambalo lilikuwa na lengo la kuiweka Tanzania katika hali ya kujitegemea na kuondokana na unyonyaji. Hatua hii ilionekana ni dalili za ukombozi kwa Watanzania ambao walikuwa wanakabiliwa na maadui hawa watatu. Nia ya Mwalimu katika azimio hili ni tujitegemee kwa hali yoyote ile, tutumie rasilimali tulizonazo, mfano ardhi, uoto wa asili, mbuga za wanyama, madini na kadhalika, kujiletea maendeleo. Kauli kama hii umekuwa ukiisikia kwa mzalendo wa kweli ndani ya Tanzania kwa sasa, Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Hebu msikilize hapa kidogo.
Muhimu sana ndugu zangu, katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo nchi yetu kweli ni ya maajabu, ina maajabu mengi duniani ya pili, lakini ajabu moja wapo ni pamoja na hili kwamba hatujali hata mali zetu, na hata tunapojaribu kujali, saa nyingine wapo wengine wanajitokeza wa ajabu zaidi, wanatukana. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele. Lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini, wazee, wale wote ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yetu. Mimi ndugu zangu, kwenye kazi niko temporary. Maisha yenyewe ni temporary. Ni temporary. Lakini naumiza sana unapoingia mahali unakuta mambo ya ajabu sana. Mambo ni ya ajabu. Mengine ni aibu hata kuyataja. Na watu walikuwepo.
Lakini sitaki na mimi nikae waje waseme walikuwepo. Nataka tufike mahali kama ni kuanza upya tuanze. Umaskini wetu na bajeti yetu hii inawezekana tunahudumia nchi zingine. Ninyi mnatengeneza bajeti ya bilioni 30, bilioni ngapi, wakati walichochukua ni bilioni 600 au trilioni 600. Wao wanakwenda kutengeneza bajeti yao, halafu mnakwenda wanawaletea siku moja be complimentary, mnasema hao wafadhili. Sisi ndio wafadhili. Nani alituroga sisi?
Mwalimu Nyerere alisema, tutumie rasilimali zetu bila kutegemea misaada pamoja na mikopo kutoka nchi za Magharibi. Hii ndiyo ilikuwa shabaha ya sera ya ujamaa na kujitegemea. Katika azimio hili Mwalimu Nyerere anatambua kuwa nchi yetu si masikini kiasi cha kushindwa kutumia rasilimali tulizokuwa nazo na kujitawala, yaani kujiletea maendeleo, na kwamba misaada, mikopo, uwekezaji pamoja na ubinafsishaji ambao tunategemea kutoka kwenye nchi zilizoendelea hazitatutimizia kila kitu tunachokihitaji, bali itatuondolea uhuru wetu tuliokuwa nao. Kwa kulidhihirisha hilo, Mwalimu Nyerere anasema, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe na kupuuzwa. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge ili tusionewe tena na wala tusipuuzwe tena. Maneno ambayo yaliupinga ukoloni mamboleo. Nyenzo kuu nne zilijengwa kuhakikisha ukoloni mamboleo unapingwa vikali kwenye sera ya ujamaa na kujitegemea, ambazo ni pamoja na umoja, mshikamano, upendo pamoja na hali ya kufanya kazi kwa wananchi ili kuendeleza ujamaa. Baada ya azimio la Arusha la mwaka 1967 ilifuatiwa na mwongozo mwaka 1971 ambao kilikuwa ni kipindi cha uzalendo uliozaliwa na itikadi ya umajumui wa Afrika, yani Pan-Africanism. Pia muda huo ulikuwa ni wakati wa kupalilia mapambano ya Afrika dhidi ya ukoloni. Kama ilivyoelezwa, mwongozo huo ulikuwa mwendelezo wa azimio la Arusha. Kwa hiyo shabaha ya mwongozo huo ilikuwa ni kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini, ambao ulikuwa umeainishwa kwenye azimio la Arusha. Mwongozo huu wa mwaka 1971 ulipokelewa kwa hisia kali na wananchi, hasa ukizingatia kwamba ulikuwa na misimamo ya kizalendo ya kulitumikia taifa, pia shabaha yake ya kupambana na ujinga, maradhi na umasikini. Misimamo ya kizalendo ambayo imegusiwa kwenye mwongozo huu wa mwaka 1971 ni pamoja na suala la ulinzi wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa mfano, sera ya ulinzi na usalama ambayo ilitekelezwa mwaka 1971 iliibua hisia miongoni mwa wananchi na kupandikiza uzalendo ambao uliwafanya wafanyakazi wa sekta mbalimbali kujiunga na jeshi la mgambo, ambapo jeshi hilo lilitumika kumwondoa Idi Amin Dada wa Uganda dhidi ya uvamizi. Bado msisitizo na mwongozo huu unaendelea kuunga mkono azimio la Arusha kwamba maendeleo yenye maana ni yale yanayotuondolea kuonewa, kunyonywa, kunyanyaswa na mawazo ya kufungwa na kutunyima uhuru na utu wetu. Kwa mantiki hiyo, uliberali mamboleo ulipingwa vikali na kuona kwamba kuuruhusu ni kuendeleza unyonyaji, kuonewa, kunyanyaswa na kufungwa kimawazo, pia itatunyima uhuru wetu. Mwongozo huu wa kizalendo ulidumu hadi mwaka 1981 ambapo baadaye ulizaliwa mwongozo mwingine mwaka huo huo ambao ulijulikana kama kipindi cha mpito kutoka muhula wa kizalendo na kuingia muhula wa uliberali mamboleo. Mambo yalibadilika kwenye muhula huu wa uliberali mamboleo, ikiwemo lile la kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi baada ya kuungana kuwa kitu kimoja TANU ya Tanzania Bara na ASP ya Zanzibar. Pia kuundwa kwa katiba mpya mwaka 1977 Pamoja na mambo mengine ya kiutawala yalibadilika. Kwa mfano, madaraka ya umma kuanzia vijijini hadi wilayani na mijini, kuimarisha na kupanua demokrasia nchini kupitia uchaguzi ulio huru na wa haki. Pia suala la haki za binadamu liliingizwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika mwongozo huo wa uliberali mamboleo ulikinzana sana na mwongozo wa mwaka 1971. Pia Azimio la Arusha uliokuwa ukijielekeza kwenye mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo na ubeberu ambao ulikuwa umewekewa ulinzi dhidi ya uvamizi. Tafsiri ya Mwalimu aliyoiongea kwenye Azimio la Arusha kwamba tumenyongwa vya kutosha, pia tumepuuzwa vya kutosha na wakoloni, vilionekana havina msingi yoyote kwenye mwongozo huu wa mwaka 1981. Pia mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo yalionekana hayana maana yeyote kwenye nchi ambayo inataka maendeleo ya haraka, kwa maana ya kuruhusu uwekezaji, ubinafsishaji, misaada kutoka kwa wahisani, mikopo kutoka Benki ya Dunia na mashirika mengine ya mikopo, kitu ambacho kimetuongezea maadui wa maendeleo. Katika vita dhidi ya unyonge, kuonewa, kunyanyaswa dhidi ya ukoloni mamboleo, kitu ambacho sera ya ujamaa na kujitegemea imeeleza, misaada na mikopo vinahatarisha uhuru wa nchi yetu kama tutaviabudu na kuvisujudu kwa hali yoyote ile. Sera ya ujamaa na kujitegemea inasema kujitawala kuwezekani ikiwa taifa moja linategemea misaada na mikopo kutoka taifa jingine kwa maendeleo yake. Aidha, hata kama pangetokea taifa au mataifa ambayo yako tayari kutupa fedha zote tunazohitaji kuendesha mipango yetu ya maendeleo, isingekuwa sawa kwa nchi yetu kuipokea misaada hiyo bila kujiuliza matokeo yake yatakuwa ni nini kwa uhuru wetu na uzima wetu. Ni lazima kujiuliza maswali mara mbili, kwani fedha hizo wanazotaka kutupa wao hawazitaki au hazikuwa na manufaa kwao? Kwa sababu hakuna taifa ambalo limeridhika kwa maendeleo yake. Fikra ambazo zijapata majibu ya uhakika ya kulifanya Azimio la Arusha lipoteze maana kamili ya kuendelezwa na kutatua changamoto za maendeleo. Baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka madarakani mwaka 1991, ulipitishwa mwongozo mwingine ujulikanao kama Azimio la Zanzibar chini ya Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Katika mwongozo huo, baada ya ule wa mwaka 1981, ulikuwa na lengo la kuzika rasmi Azimio la Arusha. Katika hotuba yake, Mwinyi kama mwenyekiti wa chama anasema kwa hali ya kipindi hicho hakiruhusu kuendelea kung'ang'ania sera za ujamaa na kujitegemea, kwa kuwa tayari kuna mabadiliko mengi ambayo hayaendani na mfumo wa sera ujamaa na kujitegemea. Katika azimio hili Mwinyi anaonekana kuukubali kwa asilimia 100 ukoloni mamboleo, lakini kwa upande wake Mwalimu Nyerere anasema bado anaamini kwamba Azimio la Arusha halina kasoro yoyote, labda tu yafanyike mabadiliko ya Kiswahili ambayo kwa wakati huo yalikuwa yameboreshwa. Baada ya kuuawa kwa Azimio la Arusha, hakuna mwongozo uliokuja na kubainisha mafanikio yaliyofikiwa baada ya kuingia kwa utandawazi, ubinafsishaji, uwekezaji ambao ndio uliokaribisha ukoloni mamboleo. Ila kuna mwanaume mmoja ambaye yeye hakusubiri mwongozo na mbadala wa Azimio la Arusha, yaani Magufuli. Tunaweza kuona yale yote yaliyokuwa maono ya Mwalimu Nyerere yanatekelezwa na kizazi cha tano, yaani rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Magufuli. Mungu ibariki Afrika, na fikra za Nyerere ziishi milele. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.